Karibu sana mwanafamilia wa Simamia TV. Nikukumbushe tu kama hujagusa button ya kusubscribe, tafadhali fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Wakati wanasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Wanasayansi hawajawahi kufeli pindi ambapo wanataka jambo lao. Taarifa ambayo nimeamua kusogezea ni kuhusiana na taarifa ya figo ambayo imetolewa kwenye nguruwe, mnyama ambaye ilipandikizwa katika mwili wa binadamu kwa zaidi ya mwezi mmoja, na hatimaye imeweza kufanya kazi kwa ufanisi, ikiwa ni hatua tu ambayo madaktari wa upasuaji ambapo wana matumaini makubwa kwamba ipo siku ataweza kutumia aina hiyo ya upasuaji kuokoa maisha ya binadamu ambao ni wagonjwa wa figo. Tunatambua moja ya magonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua vijana ni kuhusiana na ama watu tofauti tofauti ama binadamu ni magonjwa ya figo ambayo gharama yake ni kubwa sana katika masuala ya upandikizaji. Upasuaji huu wa majaribio ulifanyika kwa idhini ya familia ya mtu ambaye alikuwa ametangazwa kuwa ubongo wake hautaweza kufanya kazi tena na kuamua kutoa mwili wake kwa ajili ya tafiti za kisayansi. Bwana jamaa anahitaji pongezi kubwa mno. Kwa baada tu ya kugundulika kwamba ubongo wake hautaweza kufanya kazi, akaamua kujitoa sadaka kwamba mwili wake ufanyiwe utafiti wa figo hiyo ya mnyama kutoka kwenye nguruwe. Hospitali ya chuo cha New Long and Healthy cha jijini New York nchini Marekani mapema wiki hii kimetangaza kuwa jaribio hili linaashiria muda mrefu zaidi wa figo ya nguruwe iliyotengenezwa kwa vinasaba kufanya kazi ndani ya mwili wa binadamu. Mambo hayo bwana. Ambapo mnamo mwaka jana madaktari wa upasuaji wa chuo kikuu cha Maryland waliweka historia kwa kupandikiza moyo wa nguruwe ndani ya binadamu aliyekuwa anakaribia kupoteza maisha yake, ambapo aliweza kuishi kwa muda wa miezi miwili kabla ya moyo huo kuacha kufanya kazi kwa sababu ambazo hazieleweki kikamilifu mpaka sasa. Lakini hatua hiyo inatumika kwa ajili ya mafunzo ya majaribio yajayo. Comment yako ni nini? Lakini unaweza ukawa unajiuliza hapa, kwa hiyo kumbe moyo wa nguruwe tukiweka katika moyo wa mwanadamu unaweza ukafanya kazi. Bwana, kwanza tumpongeze huyu mtu ambaye amejitolea mwili wake kuweza kufanyiwa tafiti, na ni mwezi sasa tangu kuweza kupandikizwa figo hiyo na ikawa inafanya kazi. Je, wanasayansi watafikia lengo lao? Ni swala la kusubiri. Mimi naitwa Mr. PR Presenter. Nikukumbushe tu endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na hapo ulipo kwa sasa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Simamia TV ndio sehemu pekee ambayo tunakugusa ama tunakufikishia habari tofauti tofauti za michezo na burudani, lakini pia matukio ya kijamii na story kama hizi ambazo zinakuwa zinashika sana headline za mitandao ya kijamii.